Usiku mmoja, lakini nina imani kuna hatua tutapiga, na mengi mliyosema yako katika uwezo wa kibinadamu, yanaongeleka, yanatekelezeka. Mimi nina sifa nyingi, mimi mpenda sifa na nina sifa nyingi, lakini miongoni mwa sifa ambazo sina ni uongo. Yaani sitawapa moyo hapa wakati ni uongo. Nitawaambia ukweli, tugombane leo ili kesho tuwe marafiki kuliko kuwadanganya alafu nikachukua hatua ambazo hamtazipenda baadaye. Kwa hivyo nimegundua mambo kadhaa kadhaa, mwenyekiti ametusaidia kujibu hapa, na niwapongeze commission kwa jitihada mnazofanya. Ukweli ni kwamba kuna direction mnatupeleka, japokuwa hatua bado hazijaonekana kabisa, lakini angalau namna mnavyochukulia mchezo wa ngumi na mnavyotaka picha mlionayo vichwani, mnavyotaka uwe, ni kitu cha kutia moyo. Naamini tutasaidiana, kila mmoja akicheza kwenye nafasi yake, tutaweza kuupeleka mchezo mahali ambapo sisi wapenzi tunatarajia uwe. Lakini mimi nina mambo kadhaa ambayo nataka yachukuliwe hatua. Nianze mwisho. Hivi vibali ambavyo baraza inavitoa, vibali ni lazima vifuate utaratibu. Tukitoka hapa, vibali vinavyotolewa airport kwa sababu mabondia wamezuiliwa vimefutwa rasmi. Mtu akienda airport hana kibali, wakapiga simu asipewe, arudi apitie utaratibu wa kawaida wa kupata kibali cha kwenda kucheza nje ya nchi. Hilo halitakuwa na mjadala, na nikisikia kuna kibali kimetoka kwa namna ambayo vimekuwa vikitoka kwa sababu ya kuwaonea huruma wa watu, hatutaelewana, nitachukua hatua. Ambalo mimi nilitaka kulisema toka mwanzoni kabisa, nafikiri mmelirukaruka, lakini wote mnalijua mioyoni mwenu. Hakuna muda ambao tunajiwekea, pengine ni uharaka wa mapromota kutaka kuanza kulipwa haraka ile paycheck ije mapema, ama ni uharaka wa kugundua kipaji na kutaka kukionyesha kwa dunia. Hamna mtu amesema kuhusiana na muda kati ya bondia kucheza amateur na professional. Yaani ni kwamba kuna watu wanachukuliwa mtaani wanapelekwa moja kwa moja kwenda kucheza professional boxing kabla hatujapita huku kwenye amateur. Ni lazima sasa commission ihakikishe na itenge muda. Mimi sitawapangia, lakini mtenge muda, mtenge mapambano ambayo bondia ili kucheza professional boxing anatakiwa awe amecheza amateur rasmi. Sijui kama nimeeleweka. Kwamba ni lazima uanze mahali, usipande ulingoni. Kwenye amateur kuna namna nyingi za kulinda mabondia, unaweza kuona. Kwa hivyo ni lazima watu wawe na experience, wawe wamecheza mapambano, tumethibitisha, tumejiridhisha kwamba uwezo wao unatosha wao sasa kwenda kucheza professional, ndio tuwaruhusu waende wakacheze. Hilo kuanzia sasa nyinyi mtapanga, na ningependa leo ni Jumamosi, ikifika Jumatano mniambie mmepanga ni kwa muda gani ama ni kwa mapambano mangapi kabla ya bondia kuruhusiwa kucheza professional. Sawa sawa, mwenyekiti umenisikia? Hilo ni moja. Mapromota ningewataka kabla ya kuingia mikataba na mabondia muwe mmepima hali zao za kiafya. Mkataba wake ukiingia, ukija kwetu tukitaka kuuona, lazima uwe na ripoti ya afya ya bondia kwamba umejithibitishia kabla ya kusaini naye mkataba. Hilo nalo halitakuwa na mjadala. Sawa sawa. Lazima tuhakikishe kiwango, najua ni magumu haya nawaona nyuso zenu, lakini lazima tuhakikishe kwamba bondia hali ya kiafya inamruhusu kucheza mchezo huu. Huu mchezo tushakubaliana ni mchezo violent, ni mchezo hatari, unaweza ukagongwa mahali ukalala usiinuke, na imeshathibitika. Sio kwetu ambao tiatia maji kwenye kupima hali za afya, lakini hata katika mabondia mataifa ambayo yanaongoza kwa mchezo wa ngumi wanachukua tahadhari zote, watu bado wanakufa. Kwa hivyo ni lazima muwe na ripoti zao za afya, mpime mambo yote ambayo mabondia wanatakiwa kupimwa nayo kabla ya kuingia nao mikataba. Sawa sawa.
Hilo nalo sitakuwa na mjadala nalo. Maagizo haya kwa commission, maagizo kwa baraza la michezo, ni lazima hilo lipitiwe pia. Bondia akianguka ulingoni akafa, iwe tu ni kwamba zake zimefika, lakini sio kwa sababu sisi tumezembea. Hatutakaa kuangalia hilo. Juzi tumeenda kuchezesha pambano Muheza. Kuna kipindi pambano limesimama kabisa kwa dakika kama 10 na kitu, kati ya pambano moja na pambano lingine, ambapo tulitegemea tulikiisha moja linaanza lingine, kwa sababu mzee Mlundwa amekomaa kwamba lazima mabondia wapigane kwa gloves za aina moja. Watu wote pale hawajaelewa, lakini nasema sheria ni sheria na hivi ndio inavyotakiwa kuwa. Watu wote ilibidi watulie, bondia wabadilishane gloves ili mchezo uweze kuendelea. Asante sana kwa kusimamia utaratibu. Bima. Tunaweza tukafanya mambo mawili hapa. Najua hali zenu. Maagizo yangu ya kwanza kabla sijawasikiliza niliyokuja nayo humu ndani ilikuwa ni walazimishe mapromota kuwa na bima kubwa kabla mjawachezesha mabondia wenu. Lakini bwana Chacha hapa akasema hiyo tutakuwa tumewatoa mabondia wengi sana kwenye uwezo wa kuandaa mapambano. Lakini mimi nitafanya jambo moja. Nitajadiliana na kampuni kadhaa za bima kuona namna ambavyo tunaweza kukava mabondia angalau siku kadhaa ile wanayokuwa ulingoni, pengine wakati wa maandalizi wanapotoka ulingoni, na siku kadhaa baada ya kutoka ulingoni, ili kuhakikisha kwamba wamekuwa covered angalau kwa kipindi hicho. Hili nitalifanya mimi na nitawaelekeza nitakapofika Baraza la Michezo, na wao watawaelekeza kamisheni ya ngumi wa take over baada ya majadiliano yangu ya kwanza. Angalau muwe na uwezo wa kuwakava mabondia kwa kipindi ambacho wanashughulika na mchezo ambao mnawaandalia, kabla, wakati wanajiandaa, siku ya pambano wenyewe, na pengine siku kadhaa baada ya pambano. Tuhakikishe kwamba bondia yuko katika hali nzuri, alafu bima ikawa ime expire, hata kabima fulani kamwezi mwezi hivi, lakini kuwe na kampango maalum ka kuwalinda mabondia katika kipindi ambacho tunawatumia kutengeneza burudani hii. Sawa sawa jamani, hilo sawa eh? Sponsor zaidi kama ambavyo tumekubaliana, hii ni kesi ya kuku na yai, lakini mimi kwa imani yangu kwamba sisi kuna hatua tunatakiwa tupige kipekee kabisa. Kwa mfano Mafia Boxing saizi wakiwa wanaandaa pambano wakaenda kuomba udhamini, ni rahisi kwao kupata kwa sababu ya mazingira ambayo wamekuwa yakiyatengeneza kwenye kuandaa mapambano yao. Kwa hiyo niwaombe mjaribu kuimarisha maandalizi na mazingira ambayo mabondia wenu wanakwenda kupigana ya mapambano yetu. Alafu sisi tutasaidia, pengine si kamba yetu tuliofungwa ndefu kidogo kuliko za kwenu, tutasaidia kuhakikisha tunavutia wawekezaji kwenye mchezo wa ngumi. Lakini lazima